Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi na watumishi wa umma nchini kuzingatia maadili na kuepukana na vitendo vinavyokiuka misingi ya utawalabora, kwani watakaoendelea kukiuka watachukuliwa hatua. Mama Samia ameyasema hayo wakati akifungua jengo la ofisi za sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kanda ya kusini lililopo mkoani Mtwara, ikiwa ni jengo pekee la kwanza ambalo linamilikiwa na tume hiyo. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro anatueleza.
Akizungumza katika ufunguzi wa jengo la ofisi ya Tume ya Maadili Kanda Kusini, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesema kumekuwa na baadhi ya watumishi wa umma ambao wamekuwa wakikiuka maadili ya utumishi wa umma, hali inayopelekea uwepo wa utumbuaji wa majipu, na kwamba sasa sheria imerekebishwa ili kuhakikisha watumishi wa umma wanaokiuka maadili wanachukuliwa hatua mara moja.
Na ndio maana leo tuna mtiririko wa kutumbuana katika sehemu za kazi kwa sababu ya kukosa maadili kwa wale viongozi wanaopewa kuongoza sehemu zile. Kwa tuliterereka au tulitetereka pahali. Sasa tumerekebisha sheria na kama mlivyomsikia kamishna na waziri kwamba sasa tunasimama kuhakikisha tuna maadili ya viongozi wa umma ya kitaifa, lakini pia tuna maadili ya watendaji wote wa utumishi wa umma. Hakuna kulala, hakuna kucheza. Alisema waziri hapa, usijaribu utaungua.
Awali akimkaribisha Makamu wa Rais, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Angela Kairuki amesema mabadiliko ya sheria mbalimbali yaliyofanyika Juni mwaka huu inapatia Tume ya Maadili uwezo mkubwa wa kusimamia maadili, ambapo kamishna wa tume hiyo Jaji mstaafu Salome Kaganda amesema viongozi wote ambao hawajarudisha fomu za maadili watafikishwa katika baraza la maadili kujadiliwa.
Kupitia marekebisho ya sheria mbalimbali yaliyofanyika mwaka huu mwezi Juni, Baraza la Maadili sasa litakuwa na mamlaka makubwa. Huko nyuma watu wengine walikuwa wakiitwa na baraza, walikuwa wanadai kwamba hichi si chombo cha kimahakama na mambo mengine, lakini kwa sasa imepewa hadhi kubwa, na nikuhakikishie kwamba kwa kweli kwa yeyote ambaye atathubutu atakapoitwa kuapia katika baraza lile kwa ukiukwaji wa maadili ya viongozi wa umma, tunasema tu kwamba sumu haionjwi, asithubutu kujaribu, maana cha moto.
Viongozi 12 walioshindwa kabisa kurejesha fomu hizo wanaweza kufikishwa mbele ya baraza la maadili kujibu mashtaka iwapo watakuwa hawana sababu za kimsingi kwa nini hawakujaza fomu na kurejesha.
Jengo la ofisi ya Tume ya Maadili Kanda Kusini lipo mkoani Mtwara, ambapo limegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2.1 zikiwa ni pesa za serikali zilizotolewa kwa awamu. Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.